Majeshi ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza yametakiwa kujenga mshikamano miongoni mwao, ikiwa ni pamoja na kushirikiana katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa huo John Mongella wakati wa mazoezi ya pamoja yaliyowashirikisha maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji pamoja na mgambo. Amikusi Butunga kutoka Mwanza anaripoti.
Maofisa na askari wa majeshi ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza wakiwa kwenye mazoezi ya pamoja yanayolenga kuimarisha afya zao pamoja na kuwaweka tayari kwa ajili ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Mazoezi hayo yaliyohusisha mchaka mchaka pamoja na matembezi yamepita kwenye mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza na kuishia kwenye viwanja vya Furahisha ambako wapiganaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji pamoja na mgambo walishiriki kwenye mazoezi ya viungo.
Ifuatayo ni taarifa ya Route March kwa siku ya leo. Waliohudhuria vikosi vyote pamoja na majeshi mengine JWTZ, uhamiaji, zimamoto, magereza, mgambo, polisi, jumla tuko 600.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ndiye aliyeongoza mazoezi hayo ambayo yamepangwa kufanyika mara tatu kila mwezi.
Leo ilikuwa mwanzo, lakini dhumuni lake kubwa kwanza kutuweka tuwe timamu. Leo mmeona kulikuwa na maselule, magoigoi wengi, lakini mimi najua zoezi lile la tarehe 22 watu wote watakuwa timamu.